Maafisa kutoka makao makuu ya DCI wanachunguza mauaji ya watu wanne wa familia moja na mfanyikazi wao usiku wa kuamkia leo katika eneo la Ndenderu, kaunti ya Kiambu. Watano hao waliuawa kwa kudungwa kisu na kukatwa shingoni katika kile maafisa wa usalama wanashuku kuwa uhalifu uliochochewa na mzozo wa ardhi. Hassan Mugambi alifika katika eneo la tukio na yeye hapa taarifa yake.
Katika kijiji cha Karura Kamurimu, eneo la Ndenderu, kaunti ya Kiambu, wakazi wameamkia mshtuko mkubwa. Watu wanne wa familia moja pamoja na mfanyikazi wao wameuawa kinyama. Wa kwanza kugundua kilichokuwa kimetokea ni mwashi huyu kwa jina Steven Jehu. Alirejea nyumbani baada ya kwenda kuburudika walipofunga kazi hapo jana mwendo wa saa 3 na kupata mlango wa nyumba hii walimokuwa wakiishi walipoendeleza shughuli za ujenzi ukiwa wazi. Alipoingia nyumbani humo alimpata fundi mwenzake kwa jina James Kinyanjui akiwa amelala kwenye kidimbwi cha damu.
Nipigia boss wangu hadi akakuja na afisa wa polisi.
Kuja na wakapata ni ukweli, the young man had been killed. And of course, throughout when he was on his way coming, he was trying to call my brother-in-law and my sister. Their phones were ringing, but no one was speaking. And at some point, they all went off.
Ni katika nyumba hii ambapo mwili wa James Kinyanjui, fundi aliyeuawa kwa kukatakatwa na kudungwa kisu mara kadhaa, ulipatikana na maafisa wa polisi wa kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini wasilojua ni kwamba mengi zaidi yaliyokuwa yanayosubiri. Asubuhi ya leo nduguye Njoroge Warunge akafika hapa na kukumbana na asiyoyatarajia. Familia nzima ya Warunge, ambaye ni mkazi wa Marekani aliyekuwa hapa kwa sababu ya likizo ya Krismasi, ilikuwa imeuawa kinyama.
Sasa ndio tukajua kumbe hata hii kitu ilikuwa inaendelea huku, bado ilikuwa inaendelea pande ile ingine. Sasa tuka raise alarm, maneiba wakakuja, tukajaribu tukavunja. Huyo rafiki alikuwa amenileta akavunja, akaingia ndani akaniambia hata huko ndani damu imejaa.
Sio mara ya kwanza kwa mauaji kama haya kuandama familia hii. Miaka miwili iliyopita kakake marehemu aliuawa pamoja na mwanawe wa kiume na miili yao kutupwa kwenye kichaka.
Walimuua yeye na wakaua mtoto wa sister yake. Sasa hatujui kama ni coincidental.
Waliouawa katika mauaji hayo ambayo sasa polisi wanashuku kuwa yalichochewa na mzozo wa ardhi ni Njoroge, mkewe Ann Njoroge ambaye ni muuguzi katika kaunti ndogo ya Kabete, pamoja na watoto wao wawili. Watoto wengine watatu wa Njoroge waliponea, kwani wawili walikuwa katika shule za sekondari na mmoja wa kiume ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu hakuwa nyumbani wakati wa mauaji hayo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.